Kukatiwa mtoto huyo, lakini Allah tabaraka wa taala akampa mtihani kwa mtoto huyo wa pekee wa Nabiyullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Akampa mtihani mkubwa, akampa amri kwamba amchinje Ismail, akampa amri amchinje Nabiyullahi Ismail alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Lakini Nabiyullahi Ibrahim kwa kuwa yeye ni nabii alimshauri ama alimwambia kile alichoelekezwa na Allah jalla jalalu mwanaye Ismail, na mwanaye Ismail akamwambia, ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah, fanya ulichoamrisha ewe baba yangu, nami nitakuwa ni katika wale wenye kusubiri katika yale ambayo umeamrishwa. Ndugu zangu Waislam, Nabiyullah Ibrahim kweli akatekeleza vile alivyoamrishwa na Allah jalla jalalu kumchinja mwanaye, na kweli Nabiyullah Ibrahim akadhamiria kumchinja mwanaye kihakika, na baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala yake akamletea kondoo kwa ajili ya kumchinja iwe ni badala ya kumchinja Ismaili alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, hapa Nabiyullah Ibrahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtia katika mtihani ili amwangalie. Muda mrefu kakaa bila mtoto, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamruzuku mtoto huyo wa pekee, lakini na kumwamrisha amchinje. Allah alikuwa anampa mtihani ili amuone atafanya vipi au imani yake ikoje, lakini akamkuta Ibrahim kafaulu kwenye ule mtihani na badala yake akamletea kichinjwa ambacho ndiyo sababu kubwa, ndugu zangu, mpaka leo hii nasi tunachinja na tunasherekea sikukuu hizi za Eid al-Adha. Lakini haikuishia hapo ndugu zangu, Nabiyullah Ibrahim Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa amri nyingine kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida wa Ismail. Mwenyezi Mungu akawaamrisha wakajenge nyumba ambayo ndio mpaka leo hii watu wanaenda kufanya ibada. Na baada ya hapo, baada ya kumaliza kuijenga hiyo nyumba akiwa pamoja na Ismail, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Ibrahim awaite watu kwa ajili ya ibada hiyo. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Ibrahim, waadhim fi nnas yaatika rijalan, wanadi waite watu katika nyumba ya Allah tabaraka wa Taala, watakuijilia watu kutoka sehemu mbalimbali.
Baada ya swala Idi
Kutoka kipindi hicho mpaka leo, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitekeleza pamoja na masahaba radhiallahu anhum, lakini na sisi hatuna budi kufanya hivyo ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
kusikia machache kutoka kwa shehe wetu wa msikiti
Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala aliweka hiyo kwa makusudio maalum kwa watu maalum ambao ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wale ambao wako kule katika ibada ya haji, lakini pia na wale ambao hajawabahatika kwenda katika ibada ya haji, hiyo ni lazima kuchinja.
sallallahu alaihi
Kwa yule mwenye uwezo kwake ni lazima achinje, na asipochinja basi jambo lake liko kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atajua nini cha kumfanya. Imekuja katika athari ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema yule mwenye uwezo wa kuchinja kisha asichinje, basi asikurubie katika mswala wetu, yani asije kuswali pamoja nasi katika mswala au katika ile viwanja vya kuswalia swala hii ya Eid al-Adha.
wasallam. Kama ilivyo kawaida yetu, hapa tupo tukipata mawili matatu kutoka shehe wetu. Ndugu zangu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, ni vema, ni sunna
Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wale wenye uwezo kwao ni sunnatil muakkada, ni suna yenye nguvu, yatakiwa kuchinja, ni muhimu sana ndugu zangu katika imani.
kuweza kuchinja au kusikiliza kile ambacho shehe wetu amejaliwa kutuandalia. Ndugu zangu katika imani,
Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye uwezo watekeleze hilo, lakini pia wale ambao hatuna uwezo basi tufanye mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza, miongoni mwa mambo ambayo tutapata fadhila kubwa sana na tutapata thawabu nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Masiku haya makubwa yenye faida kubwa.
sitotaka kuongea sana kwa kuwa ni machache tu ambayo tumejaliwa kuyapata, na bila choyo sisi kama Sanga Media tumesema tuwafikishie ndugu zetu. Hapa tupo na shehe akiendelea kutupa mawili matatu au kutukumbusha kwa yale ambayo anayoongea.
Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah jalla jalalu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutachinja na tuwe ni miongoni mwa wale ambao tutatekeleza ibada mbalimbali ambazo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama mwenyewe alivyosema, hakika matendo ya masiku haya 10 bora ya mwezi wa Dhulhijja hakika ni fursa adhim kwa yule atakayetekeleza, atapata thawabu nyingi sana ambazo hazina mahesabu ndani yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi, kila mmoja wetu basi awe na hamu ya kufanya yaliyokuwa mazuri, na hasatan katika siku hii ya leo, siku adhim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka ndani yake tufanye yaliyokuwa mazuri.
Amin.
Wallahu tabaraka wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Naam, ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Sanga Media, hapa ndipo tunakumbushana kwa kila Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu. Ni vema tukafanya yaliyoko mema na tukaepuka na yale yaliokuwa maovu. Ni vema tukatenda yaliokuwa mazuri na kuepukana na yaliokuwa mabaya. Naam, shehe wetu akiwa amemaliza hotuba yake ya kwanza, na tukiendelea kukumbushana sisi ndugu Waislamu kwa yale ambaye tumeyasikia tuweke akilini na tuyafanyie kazi.
Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala. Ikiwa tukimcha Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mwisho mwema, lakini pia atatupa khairi na baraka katika maisha haya ya dunia, lakini akhira tutakuwa ni katika watu ambao wamefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimi na nyinyi tuwe ni miongoni mwa wacha Mungu.
Amen.
Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah.
Ndugu zangu katika imani, hii ni hotuba ya pili baada ya hotuba ya kwanza kumalizika.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao wanyama wanaotakiwa kuchinjwa katika masiku haya, yani ni tiba katika miili yetu, lakini yaweza kuwa nyama hizi zikawa ni sababu ya kufunguliwa arzaq zetu, yani riziki zetu, lakini pia yaweza kuwa nyama hizi itakuwa ni sababu ya kuweza kupata kinga kutokana na mabaya mbalimbali.
Kumbushe ndugu zangu, ni usie nafsi, siku ambayo ni siku kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu kupendana, tujaribu kushirikiana, tujaribu kuwa pamoja, kwa kuwa sasa sisi.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema.